Huku jamii ya Waislamu kote ulimwenguni ikiadhimisha na kusherehekea siku ya Eid, jamii ya Wamasai ina sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa rasmi kwa Quran kwa lugha ya Kimasai. Profesa Mohamed Bakari ameeleza jitihada alizozipitia kwa miaka 35 ili kuimarisha tafsiri ya Quran kwa lugha ya Kigiriama na Kimasai. Vilevile ameahidi kuendeleza juhudi hizo kwa manufaa ya Wakenya wengine wote.
Ni kwa sababu hiki ni kitu ni muhimu sana, na mimi nimejaribu kufanya jambo hili kwa miaka 35.
Ikiwa sasa imetengeneza kwa lugha ya Kimasai kwa ajili Qurani ilipoteremshwa ni imeteremshwa kwa kila mtu.
Kitabu hichi kimetafsiriwa kwa lugha sahihi kabisa na lugha ambaye ni rahisi kuelewa kutoka kwa Kiarabu kwa Kimasai.
And to be also in the Kisii dialect and other dialects that have not been able to be translated. So I call upon the youth, the scholars, the young people who are learning out there, linguistics, to come together and join us.